Kumsalimia Irakoze Janine kuweka mpira pale kambani.
First goal for Tanzania national team scored by player jezi number 6, Donisia Daniel.
Bao zuri sana anakwenda kufunga Kilimanjaroqueens. Ilikwenda namna hiyo pasi. Amina Ali aliwatambuka wale watu watatu wanne wa Burundi, wachezaji wale, akatoa pasi maridhawa nzuri sana kwenda kwa Donisia Minja kumwambia Irakoze asalamu alaikum na kuweka mpira kambani.
Goli la kwanza kwa timu ya taifa ya Tanzania likifungwa na mchezaji jezi nambari 6, Donisia Daniel.
Donisia anachokifanya ni ukomavu wa hali ya juu kwa upande wake kama mchezaji, na haswa namna ambavyo ameweza kuwahadaa wachezaji wa timu ya taifa ya Burundi. Na mlinda mlango alikuwa amefanya makosa kutoka katika eneo lake.
Wa Asha Rashid anakwenda mwenyewe Asha Shaban, imepita nzuri sana ile. Donisia one against one, Donisia, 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 Donisia Daniel Minja, mwanadada huyu hatari huyu, mbaya sana huyu Donisia Daniel Minja alikwenda kuhesabu walinzi wawili, wakati akamwangalia Irakoze Janine akaweka mpira pale kwenye kamba maridadi sana, au maridhawa wakati mwingine.
Ni namna ambavyo aliupokea mpira katikati pale na akautanguliza, na Opa akaenda akaupokea kwa umaridadi kabisa. Namna ambavyo amewageuza geuza wachezaji wa timu ya taifa ya Burundi ni umaridadi wa hali ya juu. Unaweza ukamsifu pia namna ambavyo amepiga shuti lile. Lakini Burundi bado hawafaidiki na kucheza kwa hiyo offside trick yao. Ni namna ambavyo tu Watanzania wamekuwa makini, wamekuwa nyumbulifu zaidi.
Donisia kamwekea sasa, Donisia nenda mwana kwetu, kapiga hat-trick, anakwenda Donisia Daniel Minja katika kosi Asha Rashid, bao la tatu kwa Kilimanjaroqueens. Donisia anayafanya leo makubwa sana hapa, anatoa assist maridadi kweli kweli, inakwenda kwa Captain Asha Rashid Mwalala na kumtesa mlinda mlango Irakoze Janine
Ni movement nzuri sana ambayo Tanzania wanaifanya, na ukimwangalia namna ambavyo Donisia alikwenda kuchukua ule mpira akakokota mpaka ndani ya box na kumtafuta nahodha.
Third goal for Tanzania national team by player jezi number 14, Asha Sada. Likifungwa na mchezaji jezi nambari 14, Asha
Goli zuri sana, shuti lile ambalo mlinda mlango hata kama angeudaka lazima angeutema kwanza. Alitumia nguvu nyingi sana. Donisia amekuwa na siku nzuri sana kwa siku ya leo, mabao mawili, na
Mwalala. Wanaanza tena, kashawekewa Mwana Hamisi Omari Gaucho, bwana goli la nne, goli la nne hatimaye alitafuta amelipata Mwana Hamisi Omari Gaucho anafunga bafu.
Tanzania national team by player jezi number 7,
Kocha wa Burundi anakunywa maji, mwana mama anakunywa maji huku mwingine yuko dhofu la hali. Mabao ni manne na uso ule haya.
likifungwa na mchezaji jezi nambari
namna ambavyo alipigiwa pasi ile na Asha Rashid, unaweza ukaona movement ambazo amezifanya, na mara hii amepiga pale pale alipoupata mpira. Mwana Hamisi Omari Gaucho, goli la 4 kwa siku ya leo, lakini goli lake la 4 katika mashindano haya.
Mabadiliko kwa timu ya taifa ya Tanzania, anatoka mchezaji jezi nambari 4 Amina Ali, nafasi yake inachukuliwa na mchezaji jezi nambari 15.
Anatakiwa kuwa hivi muda wote, akipata nafasi lazima aitumie. Namna gani ambavyo anashangilia, alitafuta kwa muda mrefu.